Bwana, leo hii tupo katika viwanja vyetu vya mazoezi vya Mafunzo Sports Club. Lengo na madhumuni, tuko hapa kuweza kufanya challenge kutoka kwa makocha na baadhi ya wachezaji. Tuenzetu tukajionee. Bwana kocha, mambo vipi?
Safi, vipi hali yako?
Fresh. Sasa kocha, mimi hapa ningependa kuweza kufahamu kikosi chako bora katika timu ya Mafunzo Sports Club.
Cha msimu hupi kikosi hicho nilichocheza mimi au cha msimu huu?
Katika misimu yote ambayo unaona wiki ni kikosi changu pendwa na bora zaidi.
Kikosi changu pendwa ni kikosi nilichocheza mimi msimu huu nilichocheza mimi, tuliochukua ubingwa Mafunzo. Ilikuwa ni mara ya mwanzo kuchukua ubingwa tangu ianzishwe.
Okay, tungependa kuweza kukijua hicho kikosi.
Kikosi changu bora namba moja alikuwa ni Mwadini Ali, nambari mbili alikuwa anacheza Haji Hassan, Haji Abdi, sorry, Haji Abdi.
Ndio.
Nambari tatu alikuwa anacheza Haji Kombo, sasa hivi ni kocha wa timu ndogo under 20. Nambari nne alikuwa anacheza Saidi Musa Shabani maarufu Udindi. Nambari tano alikuwa anacheza mimi mwenyewe Maulidi Musa Ngaga, na nambari sita alikuwa anacheza Gray Morris. Nambari saba alikuwa anacheza Selemani Serembe. Nambari nane ni Masudi Amadi maarufu Masudi Mbwengo. Nambari tisa alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Bakari Ayubu. Nambari 10 Sarajiki Habibu, na nambari 11 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Waziri Salu ambaye alitoka Mafunzo akaenda kumalizia Azam. Hicho ndio kikosi bora changu mie.
Okay, sawa, asante sana kocha.
Asante sana.
Nipo na kit manager wetu hapa katika timu yetu hii ya Mafunzo Sports Club. Naye hapa yuko kuweza kutuunga mkono na kuweza kutuelezea kuhusiana na ile challenge yetu ambayo niliweza kukwambia hapa mwanzo. Kit manager, mambo vipi?
Safi.
Za muda huu?
Nzuri.
Sasa kit manager, niko na challenge fupi sana.
Na
Ningependa uweze kuniambia kikosi chako bora ambacho wewe mwenyewe unakipenda
ya timu gani labda?
katika timu yetu ya Mafunzo Sports Club.
Ah, okay. Sababu unapozungumzia kikosi bora ni kama kit manager, lakini pia kuna challenge nyingine nje Ulaya, Tanzania na hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa kikosi changu mimi bora hapa, sababu mimi mwenyewe nimelelewa hapa na nimekulia hapa, kwa hiyo naijua vizuri timu yangu ya Mafunzo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nahisi sio kwangu mimi tu, kwa yoyote yule atakayekuja kuelezea atatamka vile anavyoona yeye ubora, lakini kwa mimi kikosi changu bora nakumbuka kile ambacho nilichocheza mimi. Golini alikuwa Halidi, namba moja alikuwa Halidi, namba mbili alikuwa Haji Balet,
Ndio.
alafu namba tatu nikuwepo mwenyewe mtu mzima pale, naeka mambo sawa, kila kitu anakwenda vizuri.
Ndio.
Nne na tano alikuwa kuna Heri Chimbonda, Master Udindi, alafu juu yake pale kuna Mataravi namba sita.
Ndio. Okay.
Namba saba huku alikuwa kijana mmoja machachari kidogo, tunamuita Ali Lasso, alikuwa anatokezea kulia, ingawa alikuwa
Sasa